Hali gani mwanafamilia, kama basi ulikuwa unatarajia wimbo mpya kutoka kwa mwanamuziki Diamondplatnumz, nikwambie tu usubiri sana kutokana na kile ambacho amekishare katika ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba baada ya mashabiki kulalamika sana kwamba wanahitaji kusikia kibao kipya kutoka kwa mwanamuziki Diamondplatnumz. Sasa lakini kama tunavyojua mwanamuziki Diamondplatnumz imepita ni muda na miezi kwa miezi hajatoa ngoma aina yoyote ile, na si kawaida yake kama tunavyomjua kwa sababu amekuwa ni mwanamuziki ambaye akitoa ngoma bumper to bumper, ni akitoa ngoma baada ya ngoma. Sasa kwa kile ambacho kimeonekana mpaka mashabiki kumuuliza kulikoni, nini kinamsababishia asitoe ngoma mpya. Sasa akaona isiwe tabu sana, akaona awajibu mashabiki kwa kile ambacho wanakidai kutoka kwake, wanahitaji wimbo mpya kutoka kwake. Na alichokizungumza ni kwamba kama tunavyojua mwanamuziki Diamondplatnumz ni mjasiriamali pia ni mfanyabiashara, lakini na ameshare na mashabiki zake kwamba ni kitu gani ambacho kimemsababishia achelewe kutoa ngoma, na kitu ambacho amekizungumza ni kwamba amesema kwa sasa hivi mashabiki inabidi wawe wavumilivu, wasubiri sana kidogo kutokana na kile ambacho anachokifanya sasa hivi. Inamaanisha kwamba amedai kwamba ana jambo lake ambalo anahitaji kulifanya hususan katika media yake anayozungumzia Wasafi Media na Wasafi FM. Sasa ni jambo gani hilo hatujalijua kiundani zaidi, lakini nadhani ni anaitengeneza Wasafi Media kuwa katika level za kimataifa, kuwa katika level kubwa zaidi Afrika. Sasa ndio kitu ambacho anakipigania, na kiuhalisia ni kwamba Wasafi Media imepiga hatua sana ukilinganisha na muda ambapo imeanzishwa hadi leo hii, na kwamba imepiga hatua kubwa sana kwa sababu ni muda mchache sana, lakini imepiga hatua kubwa na imezidi baadhi ya media ambazo zipo Bongo. Na kile ambacho amekidai Diamondplatnumz kina uhalisia kwa sababu namna gani anavyopambania Wasafi Media yake kufika katika hatua kubwa zaidi ya kidunia. Sasa ni kitu gani ambacho mashabiki kidogo wamekuwa wanakihitaji sana, walihitaji angalau kusikia kibao cha aina yoyote ile, kwa sababu kuna vitu ambapo wanavimisi kutoka kwa mwanamuziki Diamondplatnumz, hususan katika utunzi wake wa nyimbo, namna anavyotoa nyimbo, uzuri wa nyimbo zake, kwa inafanya mashabiki wawe na kiu kubwa sana kuhitaji kupata kitu ambacho kikakata kiu. Nazungumzia kibao kipi ambacho kinatakiwa kitolewe na mwanamuziki Diamondplatnumz. Sasa kwa namna hii ngoja tuone nini kitatokea, lakini ninavyomjua mwanamuziki Diamondplatnumz, mara nyingi sana akitoaga ngoma zake huwaga hapendi sana kuweka mashabiki zake wakasubiri sana. Ni emergency sana, ni inakuwaga mara chache sana ikitokea ukaona mwanamuziki Diamondplatnumz hajatoa ngoma, na mara nyingi hata kama anakuwa na shughuli nyingine anafanya kwa ubize vipi, lakini lazima ahakikishe mashabiki wanakipata kile ambacho kinachostahili. Sasa nikwambie tu, dondosha maoni yako hapo, nalizungumzia hili la mwanamuziki Diamondplatnumz kuchelewa kuachia wimbo mpya, wengi wao wanavodai kwamba wanahitaji kupata ngoma mpya. Sasa kwa upande wako wewe kama mwanafamilia, pia kama ni mdau wa muziki, pia kama ni shabiki wa muziki, pia kama huenda ni shabiki wa mwanamuziki Diamondplatnumz, una nini cha kumwambia kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza kwamba mashabiki zake wasubiri kidogo kwa sasa hivi waweze kutoa ngoma?